Mheshimiwa Rais, nimesema nieleze haya kwa sababu juzi mimi kwanza nashangaa sana kuwa na wasaidizi alafu wasaidizi wakawa wanafiki. Juzi Mtambwe kule, jimbo la Mtambwe, makamu wa kwanza ameita serikali, hajaita serikali, ameita Jamhuri ya Walaji. Yaani cha kushangaza, msaidizi wako namba moja anabadilisha mpaka jina la serikali, anaita serikali ya watu wa walaji. Kama sisi kazi yetu tunakula, yeye atoke sasa hivi, awache visakina vyetu, awache visakina vyetu, awache walinzi wetu, akatembee na gari yake binafsi, awache unafiki. Mimi binafsi naongea sasa hivi nikiwa mneki wa Chama cha Mapinduzi, naibu waziri Shauvua, nasema wazi kwamba wakimwataki Mheshimiwa Rais na sisi tunawamaliza. Wawache unafiki wanaposimama kwenye viriri. Hatujali mtu ana cheo chochote. Mimi mabosi zangu Mheshimiwa Rais na makamu wa pili, yeye atabakia kuwa ni bosi wa chama cha ACT, sio mimi. Haiwezekani kiongozi. Mawaziri leteni pesa basi, mmekaa tu. Haiwezekani kiongozi mkubwa ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais namba moja, halafu anaenda kuzungumza mambo ya ajabu. Kama sisi walaji au mamlaka ya walaji, yeye anafanya nini kwenye serikali hii asitoke? Halafu cha kushangaza, ndani ya serikali hii ana ndugu zake, ana jamaa zake wote, basi na wao watoke, wasubiri wao serikali yao itakuja kupata kwa siku ya kiyama ya kuwa itakuwa safi. Sisi tunasema Chama cha Mapinduzi hawatushughulishi kwa chochote, na wanapozungumza kumzungumza kiongozi mwenzao mkubwa wawe na heshima na adabu. Wakimvunjia heshima kiongozi huyu, na sisi tutawavunjia heshima mpaka kitaeleweka. Lakini pia hapo hapo Mtambwe kazungumza Jussa, akamwita Mheshimiwa Rais mjinga, kazi yake kula, kaja kuharibu nchi. Tumwambie akome. Mambo yake yote ya kijingajinga tunayafahamu yeye na wenzake wote. Mimi bahati nzuri nimekaa Mji Mkongwe. Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, hawa wengine wabovu wanahitaji kwenda kupimwa na Wizara ya Afya, itabidi mkawapime hawa. Hawa ni wajinga, hawa ni watu maadui kwenye serikali hii, wanachuki sana na wanadanganya wananchi. CCM oye! Kasema kwamba rais hafanyi kitu. Mimi nimekutajieni mfano tu hapa wa wizara yetu ambayo tushaingiza zaidi ya trilioni 1.2 za Tanzania. Manake airport ya Pemba tunajenga kwa euro milioni 200, euro milioni 170, which is equivalent na bilioni 504 ya Tanzania. Lakini njia zaidi ya bilioni 750, hapa bilioni 6 na milioni 700 na mbali mambo mengine. Sasa wanaposema rais hajafanya, waache unafiki. Hawa ni watu maadui sana, hatuwezi kufanya nao kazi. Na kama kuanzia leo wanasema hawana imani na Mheshimiwa Rais huyu mambo anayofanya, basi watoke. Tukiondoka leo kikaoni hapa tusikie wamejiuzulu, tutaendesha wenyewe serikali. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Pemba mimi nimekaa nao baadhi yao wanakupenda sana na hawatosikiliza ujinga wa watu uliowazungumza. Wananchi wa Pemba wanakuelewa na mambo wanayaona. Na bahati nzuri nao rafiki zangu wingi wa vyama vya upinzani wameniambia sisi tunaona Mheshimiwa Rais anachokifanya, maendeleo anayotuletea tunayaona, na hatutowasikiliza hawa viongozi wetu wachache wenye ujinga na kuweza kuchafua nchi kwenye masuala haya ya maendeleo. CCM oye! Mheshimiwa Rais, badala hayo machache niliongea, na mimi nasema tena kwamba mimi ndio niliongea. Wanikinataka waniataki mimi, wasije wakatafuta sababu za kipuzipuzi.
Mheshimiwa, kabla sijaondoka hapa, nitawaomba wananchi wa Pemba, kabla hawajainuka viongozi wa vyama vya upinzani, baadhi yao vyama ambavyo havitutakii mema kwenye maendeleo, kabla hawajazungumza wamweleze Mheshimiwa Rais amefanya nini, miradi gani kashaitekeleza hadi leo, halafu ndo wazungumze ujinga wao. Mheshimiwa Rais, umefanya mengi, na sisi tuliokuwa chache tunakupenda kwenye kabineti yako ya mawaziri, lakini pia na watendaji wote hawa na wananchi wote wanaokupenda, tuko tayari kufa na wewe, na mtu yeyote atakayekuchezea wewe, atakayemchezea Mama Samia, mimi na hapa na shahadu nitakufa naye. Mheshimiwa Rais, sisi tumekula kiapo, tumekula kiapo cha kukutumikia na kukulinda, lakini pia kukushauri. Tunakuhakikishia mimi na wenzangu tutakutendea haki, na wale ambao wanafiki tushaanza kuwaona itabidi waondoke tu. CCM oye! Badala hayo, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kumkaribisha Mheshimiwa Waziri.